Hivyo nataka uniletee, yani kwamba
Kuna watu wanataka jezi lakini hawazipati kwa wakati.
ndio.
Kwa hiyo kuna wahuni ambao wapo hapo katikati wanaona kwamba kuna watu wana demand hizi jezi lakini haziwafikii.
Ndio.
Kwa wao sasa wanakwenda kuproduce hizo jezi kinyume na mzabuni, zenu wanawapelekea hao watu ambao wanazihitaji. Kwa kuwa wana mapenzi na hivyo vilabu, watu wanakwenda kununua hizo jezi.
Kwa pointi hiyo tu Ali Luambano, hicho ambacho umekieleza, shida iko wapi hapo?
Shida nadhani ipo kwenye eneo la mawakala na mzabuni mwenyewe kushindwa kufikisha jezi sehemu ambazo kuna mashabiki wa klabu ya Simba.
Ndio.
Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki kwenye kila pande ya hapa nyumbani Tanzania.
Ndio.
Na hao mashabiki wana haki na wanatamani kuvaa jezi ya Simba, lakini bado hizo jezi hazipatikaniki. Na nataka nikukumbushe, wakati Jeruti anatangaza alizungumza isema kwamba kwa watu ambao wanataka jezi wa pre-order hizo jezi, lakini kwa kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa za zile jezi na namna ambavyo zilikuwa zinauzwa, kuna baadhi ya watu katika mikoa tofauti tofauti hawezi kujikimu kuweza kununua hizo pea labda 600, na hizo pea 600 kwa 32,000 kwa mtu ambaye labda yuko sijui vijiji tofauti tofauti hapa nyumbani Tanzania, hana hicho kiwango. Kwa yule mtu mwenye duka hana huo uwezo wa kununua hizo jezi zote. Kwa hiyo sasa watu wa hicho kijiji wanataka hizo jezi, na mtu ambaye wanamtegemea kwenye kuweza kununua mwenye duka ameshindwa kujikimu kuweza kupata hizo jezi. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika, kuna wahuni ambao wapo wanajua kabisa kwamba labda kijiji cha, labda tutolee mfano, labda huko kwenu Ngende kule watu wanataka jezi lakini jezi hazijafika.
Lakini
Kuna wahuni wanaona hapa Ngende zinahitajika jezi, hazijafika Ngende kwa kina Isa Suleiman
wapi wanapaita sasa mtoto
na jezi hazijafika.
Taja kwa heshima. Ujue si kule matajiri wewe.
Na wewe kwako pia. Basi sawa.
Nyumbani huko.
Kwa hiyo watu wanatengeneza jezi wanapeleka na zinakwenda kutumika. Lakini pia kitu kingine ambacho kinapelekea hizo jezi kutengenezwa ni kwenye eneo moja tu. Jezi zinauzwa kwenye kiwango sawa, na kila mtu anajua kwa maana kwamba maisha, watu wametofautiana maisha. Kuna watu wa maisha ya juu, kuna watu wa maisha ya kati, kuna watu wa maisha ya chini.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema jezi inauzwa 45,000, mimi kiwango changu sio cha kupata jezi ya 45,000, lakini kama yes, kwa hiyo kama mimi siwezi kupata hiyo jezi ya 45,000 na natamani kuwa na jezi ya Simba, alafu kuna mtu anatengeneza jezi ambayo inafanana na ya Simba, ananiuzia 15,000, 20,000, mtu anakwenda kununua.
20,000. Ndio.
Hiyo ndio changamoto ipo. Issue ya kwanza ni kuto kupatikanika kwa hizo jezi kwenye baadhi ya maeneo.
Aha, ndio.
Issue ya pili ni issue ya quality ya jezi, kwa maana kwamba watu wanatengeneza jezi ambazo zina quality sawa.
Sawa sawa. Bana Ali amezungumza hivyo na imeeleweka vizuri sana bila shaka. Thomas, unataka kuongezea kitu ama kwa uchache?
kwa uchache kidogo tu mimi kwenye upande wa jezi, mfano Morogoro wameutaja mkoa, mtu ambaye anauza jezi yupo pale na ana maduka yake.
Yeah. Yes.
Issue ni kwamba wanatakiwa kudhibiti hawa watu wanaotengeneza, wao wenyewe wanawafahamu, kwa sababu hizi haziuzwi kwamba zinamwagwa chini, zipo kwenye maduka ya madaraja ya kati. Anza kumkamata yule anayeuza, atakwambia wapi alipochukua. Tuliona hata mwaka jana, msimu jana,
Msimu jana juzi
Msimu juzi 2023.
msimu juzi Ally Kamwe alienda hadi kwenye godown.
Ali Kamwe alikuwa anasema piga kichwani.
Sasa hii leo imeanza kutokea kwa Simba, hata kwa Yanga watakuja watafanya hivi vitu. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vimalizwe, ni watu wanaojulikana, ila nyuma yao kuna watu yani ni vitu ambavyo vipo. Na kingine pia ni issue ya gharama. Unajua Watanzania sisi vipato vyetu ni vya hali ya chini. Mtu anapoambiwa nunua jezi 45,000 anaona pesa nyingi kwa Tanzania, lakini
Hususan watu ambao wanapenda mpira, life yetu ni hapa chini hapa, yes.
ya katikati hapa. Kwa anapoambiwa kuna jezi ya 20,000 alafu huku kuna jezi 45,000,
Yeah.
Ndio.
anachukua 20.
Yes.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Bado sana ndani ya Kampa Kampa tena, na mambo yamekaa vizuri sana zaidi na zaidi. Na kumbuka kwamba mkwanja upo hapa, dakika ni moja tu, mimi nagusa draw na kitakachofuata hapo ni kumtafuta moja ya mwakilishi, na hii ni shilingi 200,000, watu ni 40 tofauti. Kabla ya draw kubwa kabisa katika siku ya leo, watu 50 kila mmoja akichukua shilingi 200,000, na tutakuwekea na jezi pia juu yake, ili mradi usipate jezi feki na nini. Na kwaje unachukua jezi feki wakati mshua yuko hapa na anatoa jezi original OG Pesa ya kumwaga kweli kweli itakuwa umejitakia tu kwa namna moja ama nyingine. Namna gani ambavyo unaweza ukacheza basi ni jambo rahisi sana. Nisikilize kwa makini wewe ndugu yangu ambao unatumia Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo kiasi buku, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Kama unatumia Yasi bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo kiasi buku, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Upo wewe ambao unatumia Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo kiasi buku, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Halotel bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo kiasi ni buku, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Muda si mrefu kutoka hivi sasa tunagusa draw hapa, na kitakachofuata ni kumtafuta moja ya mwakilishi alafu tumsikilize anasema kitu gani. Popote pale ulipo, pesa hii inakufikia na inawezekana ikawa ya kwako, shilingi 200,000, watu ni 40 tofauti. Kuna ndugu zetu bwana Singida Black Stars na Rayon Sports. Ali LUAMBANO, utie maneno kuhusiana na Singida Black Stars, namna ambavyo unawatazama.